Tuna makubaliano aina mbili. Kwanza tuna makubaliano ya jumla ambayo tumekubaliana kufanya kwa pamoja kwa kipindi cha miaka 5, na katika ushirikiano huu ambao tutaingia leo kuna maeneo ambayo tutayatilia mkazo katika kipindi hicho. Eneo la kwanza ni uwezeshaji wa vijana na wanawake, uwezeshaji wa biashara changa, startups, ufadhili wa miradi endelevu, utekelezaji wa programu za pamoja za kutafuta rasilimali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi na kushirikiana kwa utaalamu na misaada ya kiufundi. Hili ni eneo muhimu ambalo tutashirikiana kwa kipindi cha miaka 5. Sasa katika ushirika huo tunaanza na program. UNDP hawana longolongo, wakija wanakuja na program. Programu yetu ambayo tunaanza nayo inaitwa Gen 2, yani Gender Equality Program. Na katika programu hii tutaanza na MSMEs, yani biashara ndogo ndogo na za kati za wanawake na vijana hapa nchini. Kwa hiyo CRDB Bank Foundation na UNDP tunaamini kuwa Tanzania ina wanawake na vijana wenye uwezo mkubwa na wanahitaji kufanyiwa uwekezaji katika maeneo kadhaa ili waweze kufaidika na fursa mbalimbali ambazo ziko katika masoko yetu humu ndani, lakini masoko nje ya Tanzania. Hapa kwetu Tanzania, takwimu zinaonyesha zipo biashara ndogo ndogo na za kati zaidi ya milioni 3 ambazo zinachangia 27% ya pato la taifa letu. Pamoja na mchango huu, ni ukweli kuwa biashara hizi hukumbana na changamoto nyingi, hivyo kupelekea kutokufikia malengo yao. Kama tunavyofahamu, biashara hizi nyingi ni informal na nyingi utakuta zinaongozwa na wanawake. Kwa kutambua hili, taasisi yetu ya CRDB Bank Foundation ilishaanza utekelezaji wa programu ya Imbeju kama Mr. Shigeki alivyosema, inayolenga kutoa mitaji wezeshi, mafunzo pamoja na uwezeshaji wa aina mbalimbali kwa vijana na wanawake. Hadi kufikia mwisho wa mwaka jana, programu hii iliweza kutoa mafunzo kwa wanawake na vijana zaidi ya 100,000 na kutoa mitaji wezeshi yenye thamani ya shilingi bilioni 5 za Kitanzania. Hivyo ni fahari kwetu kuona taasisi kubwa kama UNDP inaungana nasi katika jitihada hizi za kukuza biashara changa za wanawake na vijana nchini, na tunaamini kwa kupitia ushirikiano huu tutaenda kuleta matokeo chanya zaidi na kufikia biashara nyingi zaidi na kuwafikia wanawake wengi zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Kama ambavyo ameeleza mwakilishi mkazi wa UNDP, program ya uwezeshaji wa biashara ndogondogo na za kati za vijana na wanawake inatekelezwa kwa kushirikiana na wabia mbalimbali ikiwemo Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikilenga kuwezesha biashara hizi kushiriki na kunufaika na fursa za eneo huru la biashara barani Afrika, AfCFTA. Ile ambayo Joyce alikuwa anajiuliza ina maana gani? Kwa hiyo ni eneo huru la biashara barani Afrika, yani Africa Continental Free Trade Area. UNDP imetenga kiasi cha dola za Marekani 350,000, huku CRDB Bank Foundation pia ikichangia katika utekelezaji wake ambao tutaufanya zaidi kupitia kutoa mitaji wezeshi. Makadirio yanaonyesha kwamba kufikia mwaka 2040 AfCFTA inaweza kukuza biashara ya bidhaa za kilimo kwa asilimia 20 hadi 30, ambapo faida kubwa zaidi inatarajiwa katika bidhaa kama vile sukari, mboga mboga, matunda, karanga na bidhaa za maziwa. Hii ni fursa kubwa kwa ukuaji wa biashara zetu hasa za vijana na wanawake. Biashara wadogo na wakati Tanzania Wanakabiliwa na changamoto kubwa katika kupata masoko ya ndani ya ili eneo letu la Africa Continental Free Trade Area. Nyingi ya biashara hizi licha ya kuwa na bidhaa na huduma nzuri na bunifu, zimekuwa zikikosa taarifa muhimu zinazohitajika unapohitaji kupenya katika masoko mapya katika nchi wanachama wa AFTA. Wamekuwa wanakosa kuwezeshwa kufikia masoko haya, kutokukidhi vigezo vya kuuza bidhaa nje, pamoja na changamoto za kisera baina ya nchi wanachama. Sasa jukumu letu lililotufanya sisi tuweze kuingia katika ubia huu. Kwa hiyo jukumu letu kama CRDB Bank Foundation katika programu hii ni kuzijengea uwezo, capacity building, biashara hizi kwa kutoa elimu ya fedha, mafunzo ya usimamizi na uendeshaji biashara, uandaaji wa mifumo ya malipo na utunzaji wa kumbukumbu za fedha, na pia jinsi ya kuyaendea masoko ya kimataifa na kunufaika na eneo huru la biashara barani Afrika. Hivyo basi, kwa wajasiriamali nchini kuchangamkia fursa zinazotokana na mradi huu pindi utakapoanza rasmi, tutakuja kuwatangazia tena hapa, ili waweze kukuza na kuimarisha biashara zao na kunufaika na fursa zilizoko katika eneo huru la biashara barani Afrika, vile vile kuchangia katika kujenga uchumi wa nchi yetu.
Our organization is dedicated to advocating sustainable and inclusive development through wealth creation, building resilient communities, and promoting good governance. These principles form the foundation of our actions, and today's MOU reflects our collective commitment to translate these ideas into tangible outcomes. Tanzania stands as a country abundant in resources and graced with a young, dynamic, and talented population. Remarkably, with growth rates approaching 6%, Tanzania is on a trajectory of development with projections from IMF, as we may know, foreseeing it as the largest economy in East Africa within the next 10 years. This positions Tanzania and us to offer a tremendous opportunity to contribute to and sustain the country's growth momentum. Our collaborative efforts will focus on adding values, propelling Tanzania toward higher income status by strategically investing in diverse talents, untapped potentials, and abundant opportunities that paves the way for the future of this great nation. It is in this context that our collaboration with CRDB Bank Foundation takes on its increased significance. The MOU is our own way of saying, let us turn those aspirations into tangible results. When I look at what CRDB Bank is doing in adding values to Tanzania, and as I was briefed by my staff, I was amazed by your remarkable progresses and contributions, from prioritizing access to finance for farmers, supporting women-owned and managed business opportunities in the blue economy sectors, to recognizing the urgent need to address consequences of climate change within the context of United Nations Framework Convention on Climate Change. And also, I'm very pleased to know that the bank, your bank, is also accredited with UN Green Climate Fund, steering the country in a green transition. I wish to commend you on behalf of UNDP for all these efforts And for positioning yourself as a leader in advocating sustainable finance through recently offered Kijani Bond. Ladies and gentlemen, this undeniably represents the future of business and responsible investment. Your efforts are clearly manifested through the trust bestowed upon you by partners such as European Investment Bank, African Development Bank, and International Finance Corporation as a part of the World Bank. This not only speaks volumes about the credibility and effectiveness of your initiatives, but also solidifies your position as a key player in fostering sustainable economic growth and development in Tanzania and beyond. Hongereni sana.